Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 10 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Lakini kama wewe ni mpya, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea kwa kupata notification kiganjani mwako. Lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia agusa wengi, uteuzi wa mawaziri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika TARURA ainisha barabara itakazokarabati da, habari katika ukurasa wa 4. JWTZ yaonya kuhusishwa na sakata la Ndugai, habari katika ukurasa wa 8. Wanavyuo kupokea mikopo ndani ya saa 24, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti ya Habari Leo limeandika CCM yaita wa kumrithi Ndugai, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Captain aliyerusha ndege iliyotekwa afariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika shule shikizi za ukoo mamia kufuata elimu Kenya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaendelea kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi. Apongeza uamuzi wa kujenga mahakama kuu mpya, awataka watendaji kulitunza kutoa huduma bora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Majaliwa ahimiza amani, mshikamano, kuchochea maendeleo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika CCM yaanika mchakato wa kumpata mrithi wa Ndugai. Othman haimiza uwekezaji wa viwanda, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika JWTZ laonya upotoshaji mitandaoni, mfumuko wa bei waongezeka, habari katika ukurasa wa 15. Mwakilishi Wingwi agawa sare kwa wanafunzi waliofaulu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zaidi ya watu 20 wafariki kwa baridi kali Pakistani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenyewe Jumatatu ya leo limeandika kibarua kigumu mawaziri wapya, wachambuzi waeleza matarajio ya wananchi watakayokumbana nayo. Rais Samia kuwaapisha leo Ikulu Chamwino Dodoma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika binti adaiwa kumuua mama kisa mashamba, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia askari JWTZ adaiwa kumlisha mtu saruji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kesi ya kina Mbowe Sabaya kuendelea leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika makumbusho binafsi yasaidia kulinda tamaduni ya Wakinga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Kumbuka hii ni katika mfululizo wa makala ya urithi wetu. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru mikononi mwangu, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni wadau wapongeza baraza la mawaziri, ni akina nani na kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. CCM yaanika mchakato wa kumpata mrithi wa Ndugai, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika RC wa Tanga asifu fedha za Uviko 19, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa atoa maagizo wasimamizi wa miradi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka tutalinda mapinduzi kwa nguvu zote, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka wanasheria Zanzibar kuleta mageuzi kiuchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pia ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya kumrithi Ndugai yaanza CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Job Ndugai azidi kubanwa kivingine. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika wanafunzi kusajiliwa kulipwa kidigitali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wanadiplomasia wa Marekani kujadili vikwazo kama Urusi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika kigogo ACT ajitosa kuwania uongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti Majira, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo lenyewe limeandika kipenga mbio uspika, CCM kuanza mchakato yataja vituo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mtazamo wa wadau baraza la mawaziri. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kilio bei ya mahindi kupaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika uamuzi mdogo kesi ya Mbowe kujulikana leo. Habari katika ukurasa wa 4. Katika michezo, gazeti Nipashe Jumatatu ya leo limeandika Benzema apiga bao la 300 Real Madrid. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba Yanga zaanza kutafutana. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenyewe limeandika uchaguzi ACT Wazalendo moto. Habari ni katika ukurasa wa 10. Vikumbo uspika CCM yaanza, fomu kutolewa Dodoma, Dar, Zanzibar. Nguvu ya Tulia, Lukuvi na Chenge za tajwa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika mwarobaini wapiga debe kituo cha Magufuli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Upepo umepita na watu lakini deni limebaki. Habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti Mwangaza. Lakini pia Mwangaza limeandika uongozi hautafuti kwa pesa. Habari kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwangaza katika michezo umeandika dabi ya Kariakoo yanukia Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yafungua milango mwenye nia ya uspika. Shaka tangaza fomu zinachukuliwa kuanzia Januari 10 hadi 15 mwaka huu. Mchujo utafanyika Januari 17, asisitiza wanachama kujipima kabla hawajapimwa. Habari katika ukurasa wa 4. Baraza la vijana wasomi na kundi maalum, wizara mpya ikiwemo maendeleo ya jamii pamoja na wizara ya kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu zaleta tumaini jipya. Wasomi wasema ni baraza la kimkakati lililojaa damu changa. Wazee wasifia kubakishwa George Mkuchika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika anaswa na jino la tembo akificha darini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni muda wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion. Gazeti Champion Jumatatu ya leo limeandika Pablo ampigia saluti Mnigeria Simba, awafunika Mwokoro Shibubu aandaliwa mkataba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashine ya mabao Yanga Sports Club ya tua yakimbizwa Zanzibar, yatoa onyo Afcon yaanza kwa skendo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Yanga afunguka kinachoendelea kwa Firi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia saka winga mwingine.
Simba Sports Club tunawafunga Namungo tuchukue kombe. Nusu fainali Mapinduzi Cup ni Yanga versus Azam FC, Simba versus Namungo. Michezo itachezwa leo, mchezo wa Yanga ukichezwa saa 10, lakini mchezo wa Simba ukichezwa saa 2:15 usiku. Kaze awapangia mtiti mzito Azam FC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu, lenyewe limeandika usajili wa Fili Zanaco yavunja ukimya, yaanika kila kitu ya kiri Yanga imewahi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika tukutane pale pale muda ule ule, ni nusu fainali Mapinduzi Cup, vita nzito ni Azam FC versus Yanga saa 10:15 jioni, lakini pia saa 2:15 usiku ni Simba versus Namungo. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Kotei ashushwa usiku wa manane, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Moto Afcon kuanza mapema, habari ni katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ronaldo Mendes wana jambo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Manchester United versus Aston Villa ni leo Jumatatu saa 4:45 usiku, FA Cup Old Trafford. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti za Sport. Gazeti za Sport limeandika historia fainali Mapinduzi Cup kujirudia, VAR kutumika mara ya kwanza AFCON. Lakini pia gazeti za Sport limeandika nusu fainali kombe Mapinduzi, Simba yaipania Namungo, Yanga yaitisha Azam FC, mashabiki waikubali KMKM. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti za Sport. Lakini pia za Sport limeandika Bruno kuondoka Manchester United, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumatatu ya Januari 10 mwaka 2022. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.